Hadi kufa na gari lao kuteketezwa jana usiku katika eneo la Junju, kaunti ya Kilifi, wakishukiwa kuwa watekaji nyara. Kulingana na kamishna wa eneo la Pwani John Elungata, wanaume hao wakiwemo wawili wenye asili ya bara Asia na raia mmoja wa humu nchini walikuwa kwenye shughuli za kununua ardhi wakati walipokumbana na mauti hayo.
Mita 200 kutoka eneo la tukio hilo ni mabaki ya gari. Maafisa wa polisi waliendelea na shughuli yao ya kuchunguza kisa hicho huku wakazi wa eneo hilo wakitazama kwa mbali. Watatu hao wakiwemo baba na mwanawe wa kiume pamoja na dereva wao walipoteza maisha yao mikononi mwa wakazi wa eneo hilo baada ya kushukiwa kuwa watekaji nyara.
Hapo tunaposimama ni shamba la watu fulani wa Arabu ambao wamekuwa na title kwa miaka mingi. Haya mashamba yanafuatana, wenyewe wanaishi Mombasa. Kwa hivyo nafikiri wale ambao wanaishi katika hili shamba, kwa sababu hawaimiliki, walipowaona hawa wanakuja wakawasingizia na kuwaua.
Lakini wakazi walishikilia msimamo wao kuwa walikuwa washukiwa, kwani hawangeweza kueleza shughuli waliokuwa wakitekeleza katika eneo hilo.
Walikuwa miembeni huko ambako watoto waenda kukota maembe, na kwa wameenda kuketi huko bila shughuli yoyote wanaoifanya huko. Katika hali ya kuhojiwa, nafikiri ndio ilikosa kueleweka, ndo kijiji kikachukua uamuzi wa kwamba hawa watu kulingana na tatizo zile za kuchokora watu macho huku na huku, hawa waweza kuwa ni wale wahalifu wanaochokora watu macho usiku usiku na kuchukua sehemu za siri za watu kwenda kuzifanyia biashara ambazo hazieleweki.
Lakini hawakuuawa kisa ni ardhi. Ardhi, shida hii haianzi leo wala jana, ni kizazi na kizazi.
Kisa hicho kinajiri huku kukiwa na habari kwamba watoto wawili walitoweka wiki zilizopita na wangali hawajapatikana. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Ann Mburu.